Skendo nyingine ambayo inamuhusu msanii Diamond Platnumz baada ya kifo cha marehemu Dida Shaibu ambacho kinasadikishwa kwamba Diamond katika maisha yake ya Freemason basi ndani ya Oktoba mpaka Disemba amekuwa akifanya kafara. Yani hilo unaambiwa ni lazima katika vipengele ama katika mwongozo mzima wa maisha ya Freemason kwa msanii Diamond na watu wake wa karibu. Yani kila baada ya mwisho wa mwaka ni lazima atoe kafara ya mtu wake wa karibu. Hiyo imekuwa ni falsafa ambayo mpaka sasa hivi watu pia na mashabiki wengi sana wameanza kukaa na kulifikiria kwa umakini sana kwamba endapo kwamba watazidi kuprove kwamba ni kweli kinachoongelewa kwamba kwa Diamond kila inapofikia mwisho wa mwaka kuanzia Oktoba mpaka Disemba, basi ndani ya miezi hiyo ni lazima kutatokea na pigo ambalo ni la mtu wa karibu. So ni swala ambalo pia watu wameendelea kuconnect matukio na wanaamini kwamba kabisa Diamond Platnumz anahusika na kifo cha marehemu Dida Shaibu, licha kwamba tunajua sio kweli, lakini siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Lakini maisha ambayo Diamond amekuwa akiishi ya kutumikia Freemason ama Freemason Masonic Group ambalo pia linamfanya aweze kuwa katika mwongozo sahihi wa kuamua kufanya mambo ambayo pia inaweza kawa ni tofauti na jamii ambayo inakuwa inahitaji. So swala zima la kumtoa kafara Dida Shaibu, hilo limekuwa ni sehemu ya skendo kubwa ambayo sasa hivi Diamond inamuhusu tena na inazidi kumfanya pia aendelee kuzungumziwa na aendelee kuongelewa. Lakini nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, na kwa upande wako unaweza ukatoa ushauri, maoni kwa kila ambacho kinazungumzwa ndani ya mitandao ya kijamii.